Pia kuna gavana wa Machakos, Masaku Alfred Mutua. Jamaa pia anajua kuzungumza sana, anaweza kukushawishi. Akikupata umetoka usingizini anaweza kukushawishi vizuri sana. Anaweza kuambia jirushe na ukajirusha. Amesema pia 2022 anataka jina lake liwe kwenye ballot pale. Chances zake unamuonaje?
Kusema ukweli ana maono mazuri na anapendwa pia na watu katika sehemu zake, sehemu ambayo anaongoza kule Machakos. Lakini pia kusema ukweli pia ndoto ni nzuri, lakini akishaamka
Reality ni tofauti sana.
ni tofauti sana.
So yeye out of 10 chances ni about
Ngumu sana.
hata mbili tatu.
Labda moja.
Akimutala, usijaribu kukanyaga Machakos. Haya, mwingine tena kutoka Ukambani, Profesa Kivutha Kibwana. Kumekuwa na goodwill nzuri sana ya Wakenya katika mitandao, especially new generation. Watu wanampigia himizo sana, hey, gavana awania urais. Na juzi ametangaza kupitia Twitter kwamba atawania urais.
Okay, unajua Kibwana ana sifa nzuri sana kulingana na kazi ambayo inasemekana kwamba amefanya kwa sehemu yake ambayo anaongoza.
Chances?
Lakini sasa tabia tena ya Wakenya ni tofauti sana. Wakenya kupiga mdomo like mitandaoni wanaweza kuchocha sana.
Wanaweza kukuchocha sana.
Shida sehemu unaweza uliza Peter Kenneth anaweza kuambia vizuri.
What happened?
Yeah. So unaweza kuwa mtandaoni wanakusifu vizuri, lakini sasa wakati itafika kura watu wanajua, hata nyinyi mnajua haiwezekani. Kwa sasa sidhani, kwangu, kwa maoni yangu, si eti nini, maoni yangu. Mheshimiwa, unajua wewe tulikuangalia hivi tukuona uko na nuru.
Ni jamaa anakuambia kwanza tuseme unaishi Nairobi, una kazi kama nzuri hivi, alafu unapiga piga hizo ziara za mwezi wa 8, mwezi wa 4, Disemba nyumbani. Jamaa wanataka chai yao bwana.
Nani mwingine bwana? Mimi nilikuambia hii kitu saa 2. Saa 2 hata wewe usiende kupiga kura unajisumbua. Wewe lala tu saa 8 ukuje uchukue certificate. Unaona?
Uende hivyo na kuchocha.
Unaona hivyo? Unapata tu ni nyumba yako ya kupigia kura.
Nimeona hilo tatizo limekuwa Tanzania. Tanzania inafanya uchaguzi baadaye mwaka huu. So kuna viongozi wengi sana katika utawala wa mikoa walikuwa wamepatiwa kazi na rais wa nchi hiyo Magufuli. Jamaa ikafika wakati wa uchaguzi, sasa mtu anatoa nia. So unajua huwezi kujiingiza katika mchakato wa uchaguzi na bado unashikilia wadhifa wako. So one culprit mkubwa sana anajulikana, anaitwa Paul Makonda. Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. So jamaa watu walifikiria huyu kijana nyota yake katika siasa na uongozi ni nzuri sana. Lakini angekuwa mtulivu aone itakuwa kwaje. Sasa Makonda unajua nafikiri kwa sababu labda system ilimpenda huko Tanzania, alifikiri itafika akiwania ubunge anaweza kuwa waziri na kitu kama hicho. Bana kwenda nomination angushwa. Sasa jamaa sasa, yani mtoto wa kiume ulikuwa umetoka mbali, lakini fursa zote zimekwenda kwa sababu ya choche hizi za wananchi. Unajua rafiki zako wanakutia moshi, bana Mutala nenda bana.
Ni wewe tu bana.
Wania. So some of these candidates ambao wametoa nia kwamba wanataka kuwania urais, usifikiri kwamba hata wana uwezo wa kuweza kufanya a very successful campaign ya urais. Lakini ile pressure, na wewe ndio ulikuwa unasema tukiongea kuhusu story ya Kalonzo. Kalonzo wakati mwingi wakati anawagombea urais, mostly unajua imekuwa ni pressure ile ya kijamii. Imekuwa simama, because sasa ukikataa kusimama basi hata viongozi kutoka kwa kabila lako wanakuwa we are not supporting wewe, muoga wewe.
Usimame.
You need to be on the ballot na vitu kama hivyo.
Mwoga kabisa.
So some of these leaders wametekwa nyara Na support system zao.
Kabisa.
Ni wametekwa nyara.
Kwa sababu wasipofanya hivyo wao kwisha kabisa.
Bas, inakuwa kazi. Mtu unajua sasa majina yao ndio wanauzwa na wale wagombea huko chini. Wale wagombea mashinani hawajali kuhusu azma yako ya kuwa rais. But wanataka kudandia hilo jina lako waweze kuwa governor, MCA, mbunge, senator, women rep. So they will tell you anything you wanna hear. Watakwambia chochote. Ambia Mutala, ukienda Lwakhakha, ward yote nzima wamesema MCA come 2022 Mutala, if you are not on the ballot, watachoma kila kitu.
Wewe. Wewe. Afadhali hata tusipige kura.
Hata utasema
Tukuje tu tuweke hata mbuzi ikae hapo. Hakuna kiongozi.
Kwa sababu
Wewe ndio tumekungoja. Unajua tulikaa chini tukaangalia huyu tulimsomesha, anaelewa shida zetu. Jamani, hakuna akili nyingi bwana. Ukichukua tu hii wote yote, yeye hiyo ni kama akili nusu yake.
Bwana Kibwana nimesikia watu wakimkosoa wanasema, "Ah bana, wewe Bwana Kibwana unafaa kuelewa, ndio kuna watu wengi sana wako tayari kumpigia Bwana Kibwana kura. Kuna watu mimi ukinishawishi vizuri sana naweza kumpigia Bwana Kibwana kura. Lakini sasa naye anafaa kuweka some seriousness katika kampeni na azma yake. Because sasa bana kutangaza kwamba unawania urais kupitia Twitter kidogo naona ilikuwa ni kama kuingiza mzaha ndani ya kitu kikubwa sana, because wajua kampeni za urais ni kitu kinachohitaji visibility. Na ni kitu cha kuzua kumbukumbu. Lazima watu wakumbukumbu alitangaza azma yake kuwania urais siku fulani eneo fulani na bana unatangaza tu kupitia posti ya, najua kuna usasa na mambo ya kidijitali, lakini hapo nafikiri kwa kuingiza mzaha sana katika kitu kizito. Sasa hapo kama kweli anataka kuwa rais, basi anafaa kufahamu kwamba kuna watu kweli kabisa we are ready kupatia mtu ambaye ana maono tofauti sana fursa ya kuweza kushika kilele cha taifa.
Gideon Moi.
Aha. Basi kama wanasema hivyo, Uhuru Kenyatta baada ya babake kuwa rais, Moi marehemu tena mtoto wake anatajwa, si basi tubadilishe tu Kenya ikuwe nini? Kingdom.
Monarchy.
Sasa huu utakuwa mchezo gani huu katika nchi ya watu milioni 50, alafu tuanza huu mchezo? Kwani mambo gani haya bana?
Ni mchezo okay, sijui unajua
Ni mambo gani haya? Wajua pangekuwa na mageuzi ambazo labda watangulizi wao katika haya majina walifanya ambacho tunasema by the way fulani wake alipokuwa pale ingekuwa, lakini sasa what is this?
Na mtu labda aje na sera eti si siku tu ati labda ni zawadi kwa sababu ati babako alinisupport ama nani alisupport, like unaona, awachana nayo.
Ati so do we need to talk about this? Okay. Aya, mtu mwingine.
Matiang'i.
Wezuba. Hapa nimekushika.
Mi nadhani ni kama chocha ni nyingi.
Na ukuwe serious because hapa hivi ndio unaona mtu hupatikana amelala ndani.
Okay.
So kuwa very serious.
Chocha ni nyingi sana, ile watu wanakuwa hype, it is you, ni wewe pekee. Lakini mi nadhani kwa upande mwingine Wakenya wanamuona kwamba ni mtu ambaye ana udikteta fulani. Na ukiongea
But nimesikia Wakenya wakisema, "Hey, this country needs a dictator."
wapi, si wanaelewa tumekuwa na mifumo fulani ya serikali ambayo imekuwa na udikteta ndani yake, na sidhani kama kuna Mkenya yote ako tayari sana kurudia hiyo sehemu, sababu watu
Vitu kama hivyo. Sasa ni dhana tu ama kweli because Matiang'i uzuri wake wanasema he makes things done, ati vitu vinasonga akiwa naye wakati wa digital migration imekuwa tatizo hapa, mnapiga kelele paka
unajua pale Matiang'i alichafua jina sana, ni nadhani wakati baada ya uchaguzi. Unajua polisi walikuwa tunaelewa kitu ambacho kilifanyika, lakini alizidi kutetea na kusema kwamba they are doing the right thing, na watu unajua walikuwa wanafariki, watu walikuwa wanaumia, watu wamedhulumiwa kabisa.
Okay. Waliumia kidogo.
So kwa hivyo mi nadhani hiyo wakati ni kama alipoteza zaidi ukilinganisha na nyuma kidogo, nyuma kidogo akiwa waziri, akiingia especially akiwa waziri wa elimu.
Hilo doa. ICT. Elimu.
So watu walikuwa wanamuona kuna nyota nzuri, matumaini mazuri kwake, lakini huo wakati tu ambapo alikuwa wakati wa election, baada immediately after election, nadhani alipoteza sana.
Matumaini. Waziri wa usalama. Hapo ndo alivurugisha. Lakini wajua si ati namtetea Bwana Matiang'i, but wajua wizara ya usalama wa ndani Bwana Mutala ni ngumu because hata uchukue nani nani umtie, hata umchukue Yusuf Juma leo umweke waziri wa usalama wa ndani, kuna watu tutakosana for good. Ndio watu ambao peke yake wako na monopoly ya violence. Polisi ndio mtu anaweza kukutandika na hakuna utakakokwenda. Sasa unajua na sisi wa Kenya pia unajua tuna kiburi chetu cha kuzaliwa. Mkenya ni mtu ambaye ukimwambia kitu mara ya kwanza ya pili, especially kwa upole, anafikiria ni weakness. So bila kumtandika ile the wit out of him kabisa, ili kumchanganua bongo hivi, Mkenya hawezi kufanya. Sasa kama hili swala la corona, ona watu wanakufa saizi wamefika zaidi ya 400 na ABCD, kampeni zimetolewa, himizo zimetolewa kwa upole, bana vaa maski, bana we keep social distance, bana salia nyumbani. But mpaka sasa hivi kuna mtu anatoka tu anasema hakuna corona, hakuna corona.
Lakini unajua pia inasababishwa na viongozi wetu wenyewe.
Yani
Angalia hivi majuzi, tuangalie kuna mikutano ya viongozi wako karibu karibu kabisa. Hata hivi kuna juzi tu ama sijui jana juzi, okay, tuangalie tu sasa hivi juzi, Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe alikuwa sijui sehemu gani, watu wamejaa hivi kabisa kabisa, si eti sijui, unajua tuweze ogopa kusema kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana.
Walikuwa wamefurika pale.
So huo ni mfano ambao sasa kama viongozi wenyewe hawawezi kufuata zile taratibu na vitu ambao wametoa, inakuwa vigumu wananchi kufuata.
Taratibu wanazotoa. Lakini inakuwa noma. Lakini sasa rais unajua sasa angefanya nini sasa, because alikuwa anafanya inspection ya mradi na of course tu msafara wake utazua attention, watu watataka kujaa. It's something out of his control unless kama, na pia unavyosikia watu wanasema ah bana, maisha lazima tu yaendelee, kwani tutajibana kwa sababu ya corona pia? You know, I don't know sasa how to balance that.
Basi tumechukua mfumo wa Tanzania, tuseme hivyo tu.
So imekuwa taadhima sana kupiga nawe hili kuhusiana na swala la uchaguzi wa 2022. Tumekuwa tunachanganua baadhi ya viongozi ambao Ambao wametaja ama kutowania kwamba watawania urais. Na unaweza kutuambia katika comment section unahisi vipi kuhusiana na majina haya. Ni majina ambayo mengi tumeyajua kutaka kuwania urais, itakuwa namna gani? Kumbuka podi hizi zote zinapatikana katika akaunti zangu za kibinafsi, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Official katika Instagram na @YusufJumaKenya katika Twitter pia.
Mimi utanipata katika Mutala Mukosia The Voice katika Facebook, Mutala Mukosia The Voice YouTube, Mutala Mukosia The Voice pale Instagram. Naitwa Mutala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.